Naagiza vyombo vya habari vyote, redio zote zilizo Dodoma, pamoja na wamiliki wa vyombo vya habari, katika eneo pekee ambalo tutapata sapoti yenu kubwa ni nyinyi kuendelea kutangaza namna ya kujikinga na homa hii ya virusi vya CORONA katika vipindi vyenu vya redio, vipindi vya televisheni, lakini pia katika maeneo mbalimbali ya masoko na sehemu zote ambazo zinapaza sauti. Taasisi za dini nazo pia tunaendelea kuomba kwamba katika kipindi fulani basi wao wanatoa elimu kwa wananchi jinsi ya kujikinga na madhara haya. Lakini vile vile ninaagiza jiji la Dodoma kuendelea kuhakikisha jiji letu linakuwa salama, sio tu kwa mapambano dhidi ya kinga ya homa ya mapafu ya CORONA, lakini pia katika usafi wa mazingira. Kwa maeneo yote yale lazima hatua zote stahiki zichukuliwe, uchafu uchukuliwe na usafi ufanyike, na hatua stahiki kwa mujibu wa kanuni zetu na sheria zetu za mazingira, watu wachukuliwe hatua kama hiyo, kwa sababu tutaweza kujikuta tunajikinga na CORONA lakini tukasahau kwamba kuna magonjwa mengine ya mlipuko kama kipindupindu, minyoo, typhoid na magonjwa mengine ambayo yanaweza yakaleta madhara makubwa hasa katika kipindi hiki cha mvua nyingi na kipindi cha masika. Lakini vile vile sasa polisi kwa maana ya OCD kwa kushirikiana na jiji la Dodoma, dawa zianze sasa mabasi yetu yote yanayoenda mikoani, baada ya safari na kabla ya safari yapigwe dawa, na maeneo yote ambayo yana mikusanyiko ya watu wengi tutafute dawa hizo na tuweze kuanza kupunyunyizia dawa sasa, kama ni fumigation, lakini ya mfumo ambao ni dawa ambazo wataalamu wetu wa afya hasa wizara watatuelekeza ni dawa zipi sahihi kuweza kupiga kwenye maeneo ambayo yana mikusanyiko ya watu wengi, lakini pia labda pengine maeneo ambayo wana usafiri. Lakini ni wajibu wetu sisi pia sote, taasisi zote zilizo katika wilaya ya Dodoma, kuanzia jiji, TARURA, TANESCO, idara ya maji, lakini pia masoko, maeneo ya stendi, lazima tuwe na ndoo zenye maji safi na salama, lakini vile vile sabuni. Na kama tunaweza kwenda mbali zaidi kulingana na uwezo wa kila eneo, tuwe na sanitizer au vitakasa mikono katika kila ofisi ya umma, lakini pia kila ofisi ambayo inahusisha watu wengi, hata zile za binafsi, hata maduka na supermarket ambazo zinagusa watu wengi, lazima kuwe na vitakasa mikono ama maji safi na salama ya kunawa kwa kipindi chote. Na kwa kweli tutakuwa tunapita, kamati ya usalama itapita aidha kwa mmoja mmoja au kwa ujumla wetu, ama kamati hii ya mazingira, mabwana afya watakuwa wanapitia maeneo yote yanayohusisha watu wengi. Hata kwenye mabenki yetu lazima kuwe na huo utaratibu sasa wa kuhakikisha kunakuwa na usafi unaostahili kwa mujibu wa masharti tuliyopewa na wizara yetu ya afya na maagizo ambayo yamekuwa yakitolewa kwa wakati wote na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia Waziri Mkuu wetu Mheshimiwa Kassim Majaliwa ambaye pia ndiyo mwenyekiti wa kamati maalum hii. Lakini eneo jingine ambalo tunapaswa kutilia maanani ni katika hospitali zetu. Lazima tuangalie. Na sisi kwa jiji la Dodoma tumesema vituo vyetu vya afya vyote, zahanati na hospitali zilizo kwenye eneo la wilaya ya Dodoma, tumeweka masharti hayo yaliyoelekezwa ya kitabibu. Na muda wote kwa kipindi hiki tunaendelea kuwa karibu sana na wataalamu wa afya. Sasa jingine ambalo linaendana na hilo ni hili la wananchi wangu wa jiji la Dodoma. Niwaombe sana, hata kwenye ngazi ya familia tuzingatie masharti haya, kwa sababu tunafahamu kama ni fedha haisaidii kuepukana na ugonjwa huu, kama ni vifaa vya tiba havisaidii kuepukana na ugonjwa huu. Kinachoweza kutusaidia, umeona nchi nyingi zenye fedha zenye uwezo duniani wamepata changamoto kubwa kwa sababu ya kutokufuata masharti, na sio kwa sababu ya fedha au sio kwa sababu wana vifaa vingi. Wapo wenye vifaa vingi tumeona wamepata vifo vingi. Sisi tunamshukuru Mungu kama jinsi Mheshimiwa Rais alivyotuelekeza tuweke dua mbele, lakini pia tufate masharti ya kitabibu ambayo tunapewa kila wakati. Kwa kitu pekee ambacho kinaweza kikatunusuru kupambana na gonjwa hili ni sisi kufata masharti haya. Na mkumbuke ndugu zangu, hata mbinguni huwezi kwenda bila kufata masharti. Mungu anasema tutoe zaka, lakini Mungu anasema pia Tumwabudu yeye na kufata masharti ambayo anayatoa, amri 10 za Mungu: usiibe, usiue, usiseme uongo, ndiyo masharti ya wewe kwenda peponi. Kwa hiyo hata hapa kwenye hili ugonjwa, ili tuweze kuwa salama, lazima tufate masharti, wala sio wingi wa vifaa, wala sio wingi wa maabara, wala sio wingi wa kuwa na madaktari wengi, wala sio wingi wa nini. Tumeona mataifa mengi makubwa yameshambuliwa na ugonjwa huu na wengi wamepoteza maisha, wengi wamekuwa katika hali mbaya za kuzorota kiafya, uchumi umedolola kwa sababu ya kutokufuata masharti. Sisi tunaweza tukaendelea na mambo yetu, biashara zikaendelea, lakini pia maeneo ya, nilikuwa naulizwa sana kuhusu minada, kuhusu ibada. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo yake vizuri sana jana. Ugonjwa huu unaweza kuleta athari kubwa katika uhai wa watu, athari kubwa katika afya za watu, athari kubwa katika uchumi wetu, athari kubwa katika maendeleo yetu. Kwa hiyo tusipokuwa makini kwa kufata masharti, maana yake tutaangamiza uchumi wetu, tutaangamiza maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo jambo pekee na la msingi ni sisi kufata masharti tunayopewa na serikali yetu kila mara. Na sisi viongozi wa chini huku, wajibu wetu ni kuwaambia wananchi wetu, kuwahabarisha wananchi wetu, kuwatembelea na kuwasisitiza muda wote kuweza kuhakikisha wanafata masharti haya.